Yes, mambo vipi ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Bongo Feeds. Bwana, kama bado hujasubscribe chaneli yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa. Okay, habari kubwa ni kwamba Harmonize, kumbuka hapo muda wa katikati hapa alikuwa nchini Marekani kwa ajili ya kufanya collabo na Chris Brown. Umeona? Watu wengi wanachukulia poa, wanahisi labda kama ni utani, lakini it is real. Ni kwamba Harmonize alikuwa pale Marekani, maeneo Los Angeles, umeona, akawa anafanya collabo ya remix ya Swing Gangs pamoja na Chris Brown. So baada ya hapo akawa amerudi ndani nchini TZ na kuendelea na mambo mengine, kwa sababu unajua masuala ya wastaa makubwa, especially wa duniani wanakuwa na ratiba nyingi sana. Kwa hiyo ratiba zao zinakuwa ni mbalimbali sana, kwa sababu wanakuwa na ratiba nyingi, anakuwa na show nyingi, anakuwa na safari nyingi sana za masuala ya kishow na kimziki pamoja na ratiba zake binafsi. So this time bwana, taarifa iliyopatikana kutoka kwa Harmonize ni kwamba Chris Brown anashuka Bongo anytime kuanzia sasa. Anashuka Bongo. Inaonekana maanake anakuja tayari kwa ajili ya kwenda kumalizia vitu vyao vilivyobakia, na hii inaonekana kwamba ni issue kubwa inayokwenda kufanyika. Ni kuna part ambayo anatakiwa kufanyika ni ya video ambao anatakiwa aanze kufanya hapa nchini Tanzania. Then we don't know kitu gani kitaendelea baada ya hapo, kama itafanyika na video nyingine pale nchini Marekani, lakini ni katika hali ya kukamilisha kile kitu walichokuwa wamekianzisha. So Chris Brown mtu mzima atashuka Bongo TZ. Aha, na kwa mujibu wa meneja wake Jembe ni Jembe amefunguka na kusema kuanzia next week inayoanza mtu mzima Chris Brown atatua Bongo kwa ajili ya kumalizia kolabo hii waliokuwa wameifanya na Harmonize, na especially kolabo hii maana yake inamalizika kwenye upande wa pili. Upande wa audio ilikuwa iko tayari, umeona, ila anakwenda kumalizika katika upande sasa wa videos, maana yake lazima washuti hapa Tanzania na vipande vingine wataenda kushuti nchini Marekani. Na hiyo amesema ni pendekezo la Chris Brown mwenyewe kwa sababu Tanzania hajawahi kufika, so amependekeza baadhi ya vipande vishutiwe Tanzania na vipande vingine vitashutiwa pale pale nchini Marekani. So hii ni habari kuhusiana na Harmonize na kushuka kwa Chris Brown mtu mzima ndani ya Bongo TZ, na itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Chris Brown. Okay, yeah. Habari ni fresh, mambo ni poa, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa.